Nas dhahir muawwal. Nas inabeba maana moja. Hii inabeba zaidi ya maana moja, lakini nyingine ina nguvu kuliko hii. Ya tatu inabeba maana zaidi ya moja, lakini haijulikani ipi yenye nguvu. Kwa hiyo zote zimefu hapo, utasimama mpaka ije dalili. Sawa. Kwa hiyo wewe Shafi'i usije ukampinga mwenzio kwamba sahihi ni damu, sahihi ni tahara, sababu hii ni mujmal. Mashekhi kwazi usul fiqhi, uzuri wa usul fiqhi unapitia masaili ya fiqhi ndani ya muda. Angalia, jana tuzungumzia biashara, leo tunazungumzia fiqh al-usra, jana si tulizungumzia tahara. Yani unagusa milango tofauti ya fiqhi. Sawa mashekh? Ndio maana ikawa ni adilatu fiqhi ijmaliya. Tayeb mashekh, hii taksimu ya dalala kwa nini? Kwa njia ya nguvu. Ipi yenye nguvu? Yenye nguvu zaidi ni nini hapa? Sababu inabeba maana hii ina nguvu kushinda, sababu mujmal haijulikani ipi ni sawa. Dhahir hapa umeona alfadh za umum am ya wingi, alfadh ya khas ni dhahir sababu kuna ihtimal. Alfadh ya mutlaq ina ihtimal, alfadh ya muqayyad ina ihtimal. Sawa. Tulisema Abdul Shakur naweza nikamgawanya kwa njia ya uraia kwamba ni mta, lakini kuna mgawanyo mwingine huenda nikamgawanya kwa njia ya dini akawa ni mwi. Kwa hii mgawanyo wa kwanza ushaisha wa nguvu. Sasa tunaenda kwenye mgawanyo wa pili ambayo ni sehemu ya dalala. Maana hii unaweza ukaitohoa ndani ya lafdhi ya nas, sawa. La kuna maana nyingine huwezi kuifahamu ndani ya lafdhi ya nas, bali unaifahamu kwa kinyume ya nas. Ningekwambia Abdul Shakur, naam, Abdul Shakur usifumbe macho, usifumbe, maana yake nimemwamrisha Abdul Shakur afanye nini? Afu sasa hayo, hii maana hii ya kufungua macho, mimi sisema afungue macho, nimesema asifunge, lakini kuelewa kwamba afungue macho, amri ya kufungua macho ni kwa kinyume ya iko wazi. Hii inaitwa mafhumu, inaitwa Abdul Shakur. Msemaji mwanzo usifumbe, Abdul Shakur usifumbe macho ndio mantuq, maana yake usifumbe macho, lakini kwa muktadha yeye kuto kufumba macho, maana yake aache macho wazi. Ile mafhum kinyume na kuelewa kwa nas, kwa maneno yangu haya ni mantuq. Mashaki kwa wazi, tunaenda vizuri, alhamdulillah. Sawa. Dalalatu mantuq, mfano Allah anasema kwenye Qur'an, wala taqul lahuma uff, usiwaambie wazazi wako uff. Umefahamu haramu wa kusema uff, yani ah, si ah, ni uff, kupitia nini? Kupitia Qur'an, kupitia nas ambayo inaitwa mantuq, imetajwa nutiq ime, lakini mafhum imefahamika. Ikiwa umeharamishiwa kusema uff, sio halali kwako na kumtia ngumi mzazi. Qur'an imekwambia useme uff, vipi kuna kumtia ngumi? Inakuwa nini? Qur'an bwana imesema useme uff bwana, hajasema usimpige ngumi. Tunasema mafhum, tumefahamu kwamba hii kinyume. Lakini hapa kuna mambo mawili, acha niwachore. Kuna Allah anasema usiseme uff, si ndio? Hii ni mantuq. Mantuq maana useme uff ndio mantuq, maana sheria imeitaja ile. Lakini tunaona kwenye mafhum, sheria imesema useme uff, yeye kana akasema ah ah. Hii ni mafhum. Sheria haijasema ah, imesema, lakini hii ni mafhum. Lakini mafhum hii tanaandikia, lakini mafhum hii ni nini? Ni musawi. Ah na uf ni kitu kimoja. Lakini hebu fikiria, hajasema ah, Bakari kaniletee maji, unanizingua, piga ngumi. Hii ni mafhum, lakini mafhum aulawi. Ikiwa umeharamishiwa kusema uf, maana yake kumpiga mzazi ni haramu, inaitwa mafhum au aulawi. Hii inaitwa mafhum.
Zote ni mafhum. Hii mafhum musawi, hii mafhum aulawi. Shekhi, iko wazi? Iko wazi. Kwa kuna mantuq na mafhum. Sheria inasema usile mali ya yatima. Akasema mimi sijala bana, mimi nimetia moto. Tunasema hii ni mafhum musa. Ila nini? Usiharibu, usipoteze mali ya. Ila nini hapa? Usimkosee adabu mzazi wako. Sawa mashekhe? Iko wazi? Tayib. Hii mantuq ni dalalatu lafdhi fi mahalli nutq. Umefahamu maana kupitia yale maneno ambayo yametajwa. Ambayo mfano tumetoa hapa. Sheria imesema nini? Imesema usiseme uf. Maana yake usiseme. Kwa hiyo uharamu wa kusema uf umeitohoa kwenye maneno ya sheria. Lakini kusema ah, hukumu hii uharamu wa kusema ah umeitoa wapi? Kwenye mafhumu, ufahamu ambayo ni musawi. Lakini kuna kumtia ngumi au kumtia kichwa mzazi. Sema haramu kumpiga mzazi kwa mafhum au aulawi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha balagha alma'u qullatayn lam yahmil, maji ikifikia qullatayn, qulla mbili ambayo ni lita 200 na kitu. Wanazuoni wamekhtalifiana, ambao tunasoma darasa ya Matn Abi Shujaa wanafahamu, tushazungumzia hii masala. Ikiwa maji chini ya lita au qullatayn au qulla mbili, maana yake itafanya nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maji ifikapo zaidi ya qulla mbili haitobeba najis. Sawa? Maana yake hata ikiingia najis pale, mkojo au nini, maji haito. Hukumu hii nimeifahamu kwenye nini? Mantuq au mafhum? Mantuq. Kwa nini mantuq? Qulla mbili haitobeba najis. Mimi nimesema maji ifika qulla mbili haitochafuka, itakuwa ni tahir, ni mantuq. Sawa? Lakini mafhum manake maji ikiwa chini ya kula mbili itabeba kinyume. Wewe geuza tu. Nimwambia afungue macho, sio? Manake kinyume chake akifumba ni kosa. Maji ikiwa zaidi ya kula mbili itabeba, haitobeba uchafu. Geuza, ikiwa chini itabeba uchafu. Hii ni mafhum. Mafhum mukhalafa. Sawa mashekh? Mashekh, kwenye mantuq kuna mantuq ambayo hufahamika kwa lafdhi. Sheria imesema hivi ni hivi. Na kuna mantuq ambayo inafahamika kwa akili. Mfano hichi kitabu hichi. Tunasema hichi kitabu hii jalada, si ndio? Jalada, wino, maandishi, mtunzi. Hii nini? Ni mutabaka ya kitabu. Nikisema kitabu maanake utaje kila kipengele cha kitabu na kitaje. Hii inaitwa nini? Mutabaka, yani haujaacha kitu. Lakini tadhamun au tadhammun ni kutaja kipengele maalum. Nikisema kitabu wino, maanake nimetaja kipengele ndani ya hii. Nimejuaje? Kwa akili, sawa. Lakini hii kitabu hichi kina mwandishi wake, umefahamu kwa nini? Na mimi sijakwambia kwamba kuna mwandishi, nakwambia kitabu. Mimi nakwambia tu kitabu. Lakini kaja Sheikh Said akatoa faida za kutaja neno kitabu. Maana yake kuna wino, kuna jalada, kuna mwandishi, kuna kompyuta imeandika, kuna mashine ambayo imenini. Hiyo yote ni faida neno kitabu. Kujua kwamba kuna mwandishi ni iltizamu, maana yake kiakili tu. Haiwezi ikaandikwa isipokuwa kuna kila, kama wanavyosema Waarabu, al-athar yadullu ala al-masir, al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, wal-athar yadullu ala al-masir. Kinyesi cha ngamia kinaonyesha kwamba kuna ngamia na athari ya unyayo inaonyesha kwamba kuna nini, na athari ya uumbaji inaonyesha kwamba kuna muumba. Sawa mashaka? Tayib. Kuna ufahamu au kutohoa au faida ambayo unaweza ukaitoa kwenye Qur'ani kama alivyotoa Imam Ali radhiallahu anhu, lakini asili Qur'ani haijaja kueleza hiyo kitu. Mfano Allah anasema wahamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
Mimba na nini, wahamlu wa fisaluhu 30 shahra, miezi mingapi? Miezi ngapi? 30. Miaka mingapi? Miaka mitatu, sio? 30 shahra gawanya kwa 12 ni miwili na nusu, ni miwili na nusu. Manake kubeba mimba mpaka kukata kunyonya, Allah anasema wa hamluhu wa fisaluhu, fisalu ni kukata kunyonya, alfitam, mimba kubebwa, muda wa mimba pamoja na muda wa kunyonya ni miezi 30, miezi 30. Naandika hapa miezi 30, miezi 30. Alhamlu pamoja na arradha ni miezi mwaka mmoja na nusu, sawa? Miwili na nusu. Na kwenye aya nyingine Allah anataja, anasema muda miwili na nusu, sawa, si ndio? Anasema kwamba kunyonya fi amain. Naam, aya anasema nini? Wasana al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu kurhan wada'athu. Hapana, kuna sehemu nasema amain. Aya gani mashekh? Fi amain, isome shekh. Toa sauti yako shekh, tafuta kwenye Qur'an hapo. Naam shekh. Nasema wasana al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu, Luqman, wa fisaluhu fi amain, kunyonya kwake ni miezi ni miaka fi amain, ridhaa kwake ni ngapi? Ni miaka miwili, sawa. Aya hii toa, hii toa, mapata nini? Ridhaa na ridhaa ime, kwa hiyo baki haml. Kwa hiyo haml ni ngapi? Miaka miwili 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 na miwili imebaki ngapi? Nusu. Manake muda mchache wa kubeba mimba ni miezi mingapi? Miezi 6. Je, aya imeeleza kwamba aqall muddat alhaml ni 6 ashhur, lakini kwa ishara akatohoa kwamba muda, manake nani anaweza akazaa ndani ya miezi, ndio aqall muddat alhaml. Hiyo aqall muddat alhaml. Mashaka iko wazi? Ndio maana alipodai yule mwanamama kwamba alizaa, aliacha talaka, alikuwa mwenye mimba. Alipodai kwamba amezaa baada ya miezi 6, alimkubalia kama sijakosea. Kwa sababu aya inasema, aya kwanza inasema hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Aya pili ikasema fisaluhu fi, kunyonya kwake na kubeba mimba ni miezi miwili na nusu. Aya pili ikasema kunyonya kwake ni miaka, malaka akatoa muda mchache wa kuzaliwa au kutoka mtoto kwenye mimba ni miezi 6. Aya imetaja kueleza mambo ya kuzaliwa na mimba kwamba muda mchache ni miezi 6, lakini kwa njia ya ishara, kwa njia ya ishara, sawa? Na akosei, nasema huenda katokea. Mfano kama Imam Malik, wanasema Imam Malik alikaa tumboni mwa mama yake miaka miwili. Wanazuoni wamekhtalifiana kwenye aktharu muddat alhaml. Kuna baadhi wamesema mwaka, wengine wanasema miaka miwili, wengine wakasema miezi 9, wengine wakasema chini miezi 9 na kupanda juu. Kwa sababu gani? Kila mmoja anasema kwa mujibu na muktadha wa nini, wa hali ambayo ameiona. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa, nimesahau msalaha yake kwa Kiarabu, lakini mimba huenda akabeba mwanamama akabeba mimba, lakini mtoto akasogea akawa anaishi naye, imetokea. Sawa shekhe? Kwa kila mmoja anaeleza kwa ala hasbi alhaditha allati hadathat au waqa'at au alwaqi' allati waqa'at. Sawa Sheikh? Tayib, tushamaliza upande wa mantuq, tumemaliza upande wa mafhum. Tukasema mafhum inagawanyika sehemu mbili, mafhumu muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum muwafaqa tumesema ipi? Allah amesema usiseme ah, wala taqul lahuma uffin, si ndio? Wewe ukaenda ukafanya nini? Ukampiga. Hii ni mafhum muwafaqa aulawi. Aula ni kuharamishwa kupiga, lakini hujasema uff, umesema ah. Unasema hii mafhum muwafaqa musawi. Lakini mafhum mukhalafa, angalia muwafaqa kuwafikiana, mukhalafa tumetaja hapa, tunasema hadithi inasema, au kwenye hii ya wazazi wawili, Allah akikwambia usiseme uf, manake akikwambia fulani unasema naam mama, abe, kwa zile alfadha ambazo ni nzuri, ni mafhumu mukhalafa. Usilete hichi ambacho kimetajwa, leta kinyume cha shaki wazi. Tumemaliza mlango wa mafhum, tunaingia kwenye mantuq.
Hapa
Naam Sheikh. Naam.
hapo kuna kalima umeitamka naam na abe, hii abe au labbaik?
Naam. Labbaika abe, alfadh zote hii inazingatiwa na urf ilivyo, ada ya watu ilivyo. Naona saa 12:30, saa 6:30 tusimame, si ndio? Au tuendelee? Tusimame kesho inshallah, lakini nahofia siku tatu zisitoshe.
Alhamis je?
Tutaangalia inshallah kadri itakapokuwa, lakini nifungue mlango wa maswali. Kumbusheni tumeshia kwenye mantuq, mantuq ghair sarih. Naam Sheikh.
Mlango wa maswali tunatumia namba hii.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, taratibu Sheikh. Naam. Rasul. Mwambiaje? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Kwa majina naitwa Ali Mzimba, ni mwanafunzi wa Mahad al-Hikma Thanawi awal thanawi. Swali langu katika masala
Ula thanawi.
Ashafika tayari, ameshafika hivi.
Ha? Mustafa.
ya mirathi,
Naam.
katika masala katika usul fiqh kuna masala ya mirathi. Kwa mfano mwanamke ameolewa aliyakuwa ashazaa, mwanamke ameolewa
Ameolewa akiwa amesha?
alikuwa ashazaa kabla ya kuolewa. Wale ambao waliwazaa, alizaa katika dini nyingine, ni Wakristo, akaolewa na mwanaume wa Kiislamu. Manake mwanamke alikuwa Mkristo akasilimu, akaolewa na mwanaume wa Kiislamu. Yule mwanamke akazaa katika ile familia, katika alipokuwa Muislamu. Wale watoto wa nyuma walikuwa ni Wakristo. Kuna mama akafariki.
Naam.
Alipofariki, hawa watoto mmoja wao akasilimu baada ya kuwa mama yake ashafariki. Je, huyu mtoto ambaye alisilimu anaruhusiwa kupata mirathi?
Naam. Hapa inategemea. Kwanza anasema nani kwenye mandhuma yake Ar-Rahabiyya, riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham falaysa ash-shakku kalyaqini. Anasema vizuizi vya kurithi ni ima kuua, yani mtoto anamuua mzazi wake kwa ajili ya kutaka kurithi, ana haraka ya kurithi mali, huyu ataharamishiwa kurithi. Riq ni utumwa, mtoto ni mtumwa, kwa sababu mtumwa kila anachokimiliki yeye na anachokimiliki ni cha nani? Cha bosi. Kwa hiyo ile mali atakayorithi itaenda kwa, ndio maana mtumwa akawa harithi. Ya tatu ni ikhtilafu din, kutofautiana dini. Muislamu hawezi akarithiwa na asiyekuwa Muislamu, na yule ambaye si Muislamu hawezi kurithiwa na. Hii ni sheria ya Kiislamu iliyowekwa kwenye mlango wa mirathi. Sheikh anasema Mzazi alikuwa Muislamu akafariki, lakini alifariki hali ya kuwa watoto wake si Waislamu. Tuseme hii swali ina ihtimal, ina hali. Ikiwa watu washagawana mirathi na yeye bado alikuwa ni si Muislamu, huyu haki yake imeshakwenda. Lakini tuseme baada ya miaka 5 watu bado hawajagawana mirathi, huyu akasilimu akaingia kwenye Uislamu. Baadhi ya wanazuoni wamevutana hisi. Imam Ahmad bin Hanbal anasema atapewa ili kuvutwa kwenye Uislamu. Wallahu a'lam. Naam.
Hawezi kugawiwa mirathi kamili.
Tuseme hali, swali lako ni mujmal.
Yeah.
Anasema hali ikiwa watu washagawana, yeye kasilimu baada ya miaka 5, watu washagawana kabla ya miaka 5, atapatiwa nini Sheikh? Hapatiwi. Lakini amesilimu na mali bado haijagawiwa.
Hajagawiwa.
Au mama yake anafariki tu mchana, asubuhi, mchana yeye kaenda kasilimu, maanake mali bado haijagawiwa. Wanazuoni wamekhtalifiana, lakini wengine wanasema kama Imam Ahmad bin Hanbal, kama sijakosea, anasema ni apatiwe kwa sababu ili kumvuta kwenye Uislamu zaidi. Naam.
Ala kauli rajih.
Allahu a'lam. Watafuta mashekh. Tarjih mimi sifanyi. Mimi niko pale ndo kwanza kwenye mwanzo.
Tayib.
Naam. Ukimwona Sheikh Abdul Qadir muulize. Naam.
Wa alaykum
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Sheikhana
Maswali, afwan, jazakumullah khair. Maswali kwanza ni mangapi? Matatu. Basi mwisho tumalizia. Naam.
Uliza fimbo ya Musa. Ilikuwa
Naam.
na swali langu ni
Kwa mukhtasar Abdul Rashid, jaribu kufupisha swali kwa sababu ya muda.
sasa, jana ulizungumzia masala ya mafungamano ya iliyopo katika nini fiqh na tauhid, lakini kwenye kitabu Sheikh Ibn Uthaymeen amesema alipotoa taarifa akasema maarifatul ahkam shar'iyya al-amaliyya bi adillatiha at-tafsiliyya, akasema al-muradu bi qawlina al-amaliyya ma la yataallaqu
Bil-i'tiqad.
bil-i'tiqad as-salat zakat.
Naam. Naam. Abdul Rashid anasema hapo hapo, simama. Abdul Rashid anasema jana umesema kwamba usul fiqh inaambatana na aqida, si ndio? Mimi sisema inaambatana, nasema istimdad. Istimdad maana yake huenda ikatoholewa, ikachukuliwa kwenye baadhi ya masaili yake ikachukuliwa. Jambo la pili, Abdul Rashid amesema ma'rifatul a'mal, ma'rifatul ahkam al-amaliyya at-tafsiliyya. Hii si usul fiqh, hii nini? Hii ni fiqh. Sawa Abdul Rashid, eh? Mashallah, nini yako ni nzuri, istinbat yako na ishkala ambayo inaonyesha kwamba unapitia. Lakini hii ni fiqh, si usul fiqh. Na hapa sisi hatujaeleza kwamba mafungamano, tumeweza istimdad, huenda ikachukuliwa baadhi ya masaili ya aqida ikatoholewa ikatengenezwa masala nyingine kwenye usul fiqh. Mfano, Qur'an ni kitabu cha Mwenyezi Mungu au si kitabu cha Mwenyezi Mungu? Umejuaje? Umeitumia vipi kuwa ni hoja kwenye usul fiqh? Manake umejua kwamba hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kupitia aqida, ndio ukaitumia kama ni miiari yako, katiba yako ya kutohoa hukumu. Iko wazi? Kwa hiyo hatuzungumzie masaili ya aqida, lakini masaili ambazo zimetoholewa, istimdad, kuchukuliwa. Iko wazi Abdul Rashid? Tayeb. Naam, la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Khalifa Miqdad Hassan, nasoma Maahad Hikma, safu ya awal mutawassit.
Naam.
Swali langu ni kuhusu nia. Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Sifatu Salati Nabii. Imamu Al-Albani yeye anasema katika hicho kitabu kutamka nia ni bid'a, na ukienda upande wa Shafiia unasema kutamka nia ni sunna. Hapo mimi nashindwa nibaki wapi niache wapi?
Sisi tunasoma usul fiqh kwanza. La pili tumesoma maswali yawe katika mlango ambao tumesoma. Kwa hiyo natarajia inshallah maswali yasiwe nje ya mada, kwa sababu haiwezekani sisi tuzungumze kwenye masaili ya dini alafu mashekhe zetu pia wanakaa kiti hicho hicho pia wanaeleza masaili ya dini. Dini ina adabu na heshima.
Swali hilo inshallah utawauliza mashekhe zetu, lakini kwa haraka naona kama vile umepigwa na tahayur na nini na shida. Shafiia wenyewe baadhi yao hawasemi kwamba ni sunna, baadhi ya Shafiia pia hawasemi sunna. Mustawa wako nilitaka nipendekeza urudi kwenye kitabu Majmu' Sharh al-Muhadhab ya Imam Nawawi. Imam Nawawi anaeleza, anasema kwenye mlango wa sala, anasema kwamba imetokea wapi khilaf au imetokea masala gani ya kwamba kutamka kwa nia ni sunna. Anasema kuna mtu mmoja anaitwa Abu Abdullah Az-Zubairi kama sijakosea, anasema huyu alifahamu vibaya maneno ya Imam Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Umm, akasema wala yanaqidu salatu illa bitalaffudh biha. Huyu akafahamu kwamba ni nia, na sahibu al-Hawi al-Kabir al-Mawardi, Imam Nawawi akataja maneno ya Imam al-Mawardi kwamba akasema qad ghalata hadha, Imam Shafi'i hakusudi kutamka kwa nia, hakusudi kutamka kwa nini? Allahu akbar kwenye takbira. Sawa mashekhe. Kwa hiyo kuna baadhi pia Shafiia wamefanya nini? Baadhi ya Shafiia pia wamesema kwamba si sawa. Abu Abdullah Zubairi na baada yake ndio imetokea ishkali. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lakini wewe la tatalaffaz bin niyya, nia mahalluha moyoni. Mfano umesimama salatu dhuhur ukasema nawaitu usalli salata adh-dhuhr, sio hakusema dhuhur, kasema salata al-asr, lakini moyoni ni nini? Salatu dhuhur. Ipi inatimia? Moyoni. Khas. Naam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Naam.